Kuzungumzia masuala ya watoto wamelazwa hospitalini, wamerudi nyumbani. Jamani, pia wanafaa kushughulikiwa vizuri because kuna risk of death na kurudishwa hospitalini. Tusifikirie kwamba ukiona mtoto anakimbia, anafurahia, anacheza, anakula, tunasema kwamba huyu mtoto ako sawa sawa. We gonna talk about that na daktari wangu in a short while atakuwa anajiintroduce ili tuweze kusonga mbele vizuri. All right, now in the meantime, kile ambacho pia tunafanya ni kwamba tunatafuta hela. Money is good. No, money is good. That is why uliamka saa 9 alfajiri kwenda kutafuta because uko na bills za kulipa. So bonyeza *883#, cheza na vikapu nambari 1 all the way to kikapu nambari 6, cheza tu na 50 shillings, alafu utakuja kuniambia Daktari Johnstone, ni Johnstone ama ni Johnstone Thitiri?
Stony Johnstone.
Johnstone ama ni Johnstone Thitiri?
Stony Johnstone.
Johnstone, si ndio? Karibu sana daktari.
Asante.
Nilikuona mapema sana.
Yeah, ni kawaida kurauka.
Yeah. Umezoea kurauka mapema?
Kiasi. Yeah. Comes with the job.
Ikifika by Awesome. Wewe amka by saa ngapi hivi?
5 niko tayari, alafu naanza kupanga siku.
5. Okay.
Yeah, that's
Lakini unalala mapema. Watu ambao huamka mapema pia wanalala mapema sana.
yeah, you have to do your 8 hours, it's healthy.
Yeah.
Yes.
So by saa 3 saa 4 umelala.
Saa 3, saa 4, saa 4 sana sana kwangu.
Sana sana sana. Karibia vile ambavyo nimekaa, the way I'm seated, Exactly, so that we get your voice very well, daktari.
Thank you. Yeah. Thank you.
Karibu sana daktari.
Thank you.
Utatueleza umetoka wapi Daktari Johnstone ili tuweze kuendelea na mazungumzo yetu.
Asante and hamjambo wasikilizaji. Majina ni Johnstone Thitiri. Mimi ni mtafiti katika institution tunaita KEMRI, Kenya Medical Research, ambayo iko katika Wizara ya Afya.
Yeah. Yeah.
Alafu pia mimi kule KEMRI kuna program ambayo inashirikiana na University of Oxford na mfadhili wake mkubwa ni Wellcome Trust.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo basi twajiita KEMRI Wellcome Trust Program.
Aha.
Yes.
Karibu sana daktari.
Asante.
Let's take a very short commercial break, daktari. We are coming back and of course pia tulisema kwamba what you can do, unaweza kusukuma maswali yako pale kwenye 22277 ukianza na neno utafiti ili tuweze kusonga vizuri. Good morning.
Okay.
This anthem goes to Angela.
Daktari, hebu tutanguliza kwa kutueleza hivi umuhimu wa kuzungumzia wale watoto ambao wamelazwa hospitali wakaenda nyumbani. What is the major importance?
Swali nzuri pale. Kwanza kabla sijajibu hilo swali ni tuangalie overall shida ya watoto. Over the years, kama miaka 30 iliyopita,
Yeah.
hali ya watoto niite survival imeenda ikiimprove sana.
Okay.
Miaka ya kama 30 iliyopita, tangu huo wakati mpaka sasa, vifo kwa watoto vimepunguka kwa asilimia 60.
Yeah. Aha. 60%, that's quite a good number.
60%. So in 1990, vifo internationally was about 12.2 million.
Yeah.
The latest report from WHO ambayo tuko nayo, shirika la afya ulimwenguni, ni milioni 5
Yeah. Yeah. Ah, per year.
per year.
From 12 to 5.
From 12 million to 5.
That's a good reduction.
Na pale tunashukuru vitu kama chanjo, juhudi za kuzuia kule nyumbani, better nutrition, mosquito nets, mahamasisho jamasiso, na pia madawa, improvement ya treatment ambao wanakuja, kumaanisha kwamba kumekuwa na a lot of progress.
Yeah. Hamasisho tu, jamii, serikali, stakeholders. Yeah.
But sasa kufikia hapa tulipo, swali ni kwamba je, tumefika ambapo tunatakana? Na jibu ni la.
Aha.
Tunapenda kupunguza zaidi.
Yes.
Ukiangalia hizi vifo katika ulimwengu, asilimia 80 ziko katika bara la Afrika na some bit of Asia.
Aha.
Kwa hivyo wenzetu kule Ulaya wako na asilimia 20 peke yake.
Only 20%. Want to distribute among us themselves.
Among themselves.
Yeah.
Kwa mfano tunatumia kipimo ambacho tunaita per 1000 mortality ama death per 1000. Tunatumia 1000. Kwa mfano kama Kenya saa hizi kwa watoto 1000 41 wanafariki.
Yeah. 41.
41. Ukicompare In a year.
In a year. Uh-huh.
No, not in a year.
Not in a year.
Wakati wote watoto 1,000, yes, 41 will die.
Aha, at any particular time. All right.
Compare na Uingereza, kwa watoto 1,000 wawili peke yake.
Wow.
Na Kenya tumejitahidi, kuna countries ambazo wanafanya vibaya zaidi.
Somalia?
Wanachezea 100, 101.
That's quite high.
Chad wako 115. Kwa hivyo Ethiopia bad among, actually in Africa they're among the top bad.
Ethiopia? Yeah.
The top bad ni Nigeria, Republic of Congo, alafu Ethiopia.
Yeah. Nigeria? Uh-huh. Ethiopia. Ethiopia has to be there.
Ethiopia one. Yes, wako na changamoto zako.
Yeah. Aha. Lakini wale ambao wanafanya vizuri Afrika, daktari, this is quite interesting, eh?
Yep.
South Africa is one of the best countries.
Yeah, it's the best country. It's among the best countries actually. Sina tarakimu yao lakini we are doing good and dunia nzima Kenya tukuwa 41, dunia nzima average ni 37.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hivyo hatuko mbali sana.
37. Hatuko mbali, but still kuna kazi ya kufanya.
Kuna kazi ya kufanya kwa sababu ukiangalia ile tunaita, kitambo tulikuwa tunaita Millennium Development Goal, MDGs.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. MDGs. Yes.
Saizi tuko kwa SDGs.
SDGs. Yes.
Sasa ile ambayo inaangazia hali ya watoto na afya imeweka target ya 25 na inamalizika 2030.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Kwa hivyo tutoa miaka mingapi?
2030, yes.
5.
Only 5 years for us to reduce to 25, from 41 to 25.
Only 5 to 25.
All right.
And kama tumestagnate, kwa mfano Kenya imestagnate na a lot of countries.
Mm-hmm. Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Sasa hapa ndipo narudi kwa ile swali lako.
Aha. Kabla uende daktari, I'm very interested in the statistics and all that. Eh? Tunarate aje kama as a country barani Afrika tukilinganisha na mataifa majirani?
Tuko vizuri.
Okay.
I'd say yeah, tunaendelea vizuri.
Yeah.
Mipangilio ni mizuri, lakini bado kuna opportunities.
Aha.
Lakini sana sana ukiangalia kama primary healthcare, ile mbinu za kuzuia kule, na kwa mfano kama hii mambo ya community health workers ambayo serikali imeleta na hii CHPs ni a very good idea, kwa sababu kuzuia ni bora kuliko kutibu.
Mm. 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 Aha. Kuliko kutibu. Yeah.
Kwa hivyo hizo mbinu ni nzuri. Alafu ukiangalia coverage ya immunization kama ile chanjo kwa watoto iko juu kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kenya ni miongoni mwa countries ambazo wameeradicate kama polio kwa mfano, measles pia iko chini sana, na wakati kuna kutokea incidents ile campaign huwa inakuja mara moja.
Yes. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hatuko mbaya sana.
Yeah. We are doing okay.
We are doing okay, we on the end.
Aha.
Yeah.
Aha.
And so sisi katika utafiti kazi yetu ni kutrack ama kumonitor ama kufuatilizia ili tuweze kupea majibu kama hayo, na pia tuweze kusema basi ni wapi bado kuna zombea.
Mhm. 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 Aha. Mhm.
Na sasa pale ndio hii swala la watoto ambao wametoka hospitalini ndio limekuja.
Mhm. Mhm.
Ni jambo ambalo linaanza kupewa kipaumbele saizi.
Kipaumbele. Mm.
Ni kwa sababu kwa wakati mwingi hilo jambo halikuwa limejitokeza.
Mhm.
Na jambo lenyewe ni lipi?
Mhm.
Watoto wakikuja hospitalini ni wagonjwa.
Mm. Mhm.
Juhudi mingi na rasilimali zimewekwa hospitalini kukabiliana na hilo jambo.
Yeah. Yeah. Aha.
Kule ndio utapata ma consultants wako kule, nurses wako kule, surgeons, ni kila kitu kiko kule.
Mm. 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 Surgeons. Yeah. Mm. Yeah. Specialist wote. Yeah.
Aha. Na hata miongozo ya matibabu nini madawa iko kule.
Mm. Yeah. Yeah.
Hadi wakati mtoto anapofika kudischarge, kumaanisha kwamba amepona, aende nyumbani.
Mm. Mhm. Amepona. Aende nyumbani na wazazi kama wapo.
Basi pale wakati mwingine hata tunachukua keki twakata twafurahia.
Yes. Mm. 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 Mm.
So wakati mwingi ama kwa muda mrefu tumekuwa tukiwaza hivyo, mtoto yote ameenda nyumbani ako sawa, so we are safe, we are good.
Mm. Mm. Yeah. Ako sawa. Yeah.
Sasa tuchape party ama inaitwa sherehe, tuchape sherehe, mtoto amefanya nini?
Wow. Tuchape sherehe bana. Tupigie mwili pole.
Yes.
Yeah.
Sasa hadi tumefanya mauchunguzi kadhaa.
Mm.
Mmoja hapo ambao ningependa kuangazia ni moja tuko naita CHAIN, Childhood Acute Illness and Nutrition Network.
Yeah. Mhm. Aha.
Inapatikana kwa mtandao, mtu akiangalia.
Yes.
Tulikuwa katika nchi 6 barani Afrika na Asia.
Mhm.
Kenya, Uganda, Malawi, Burkina Faso, Pakistan, Bangladesh.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Tulienda mahospitali kule, tukachukua watoto ambao wanakuja hospitali wakiwa wagonjwa, tukaingiza katika mradi.
Yeah. Yeah.
Na jambo kubwa ilikuwa kuwafuatilizia, kujua nini kinaendelea.
Mhm.
So tukachukua information yao wakiwa hospitali, wakati wanakuja kwenda nyumbani, kisha tukawafuata Kila mwezi hadi miezi 6 baadaye,
Yes. Mhm. Aha. Wakiwa nyumbani, wakiwa katika jamii sasa.
wakiwa katika jamii.
Wameintegrate in the community.
Aha.
Yes.
Wale ambao tulisema walipona ndio hao hao.
Mm.
Okay?
Mm-hmm.
Sasa ili tujiulize basi kuliendaje?
They come back to hospital. Readmissions.
Basi hapo sasa tulikuja kugundua kwamba vifo, nusu ya vifo ambavyo vinafanyika zinafanyika nje ya hospitali.
Okay. Mm. Mm-hmm. Okay.
Kwa hivyo ile sherehe tulifanya wakati anaenda nyumbani, tulikuwa tumeruka.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tulikuwa we celebrated early.
Mm. Yeah.
Na kwa yes.
So half of those deaths, Daktari Johnstone, nusu ya idadi ya hivi vifo ni vya watoto ambao walikuwa hospitali wakaenda, half of those.
Yes. Tunaongelea kuhusu mtoto yote ameadmitiwa
Yeah.
kuanzia leo hadi miezi 6 baadaye.
Mm.
Kama kuna vifo vimefanyika, nusu ni baada ya kutoka hospitali.
Mm. Interesting.
Yes.
And it is sad. It's very sad.
Personally, it's very sad for me and
It's sad, yes. Wow.
na wakati mwingi kama saa hizi wakati tunarudisha hizo results kwa wafanyikazi mahospitali, majority of them are shocked.
Yeah. Uh-huh.
Kwa sababu wakati tunajadiliana nao, mi hupenda kuuliza hili swali.
Mm. Mm.
Natafuta kama muuguzi mkuu, kama yule nurse in charge.
Yes.
Namuuliza, ujambo wewe? Ehe, niambie hivi, kwa wiki moja ambayo iliyopita ni watoto wangapi ambao uli discharge ama uliwaachilia waende nyumbani wamepona?
Uh-huh. Mm.
Mmoja anakuambia ni kama 10, 20, kuna mahali last week nilikuwa kwa akasema 35.
35.
35.
Yeah.
35, okay.
That's a big number.
Hiyo ni hospitali, hiyo ni watoto, depending on the size, hiyo ni county hospital, the facility.
Or depends with the size. Ni watoto. The facility, yeah. Mm.
So ulidischarge wangapi? 35 last week.
Mm.
Okay.
Mm.
Kati ya hao unajua yeyote kwenye yuko saa hizi?
Mm. No.
No.
It's not my work.
No.
Yeah.
Okay. Haya. Basi tuifanye wiki mbili. Ni kama ngapi hiyo?
Uh-huh.
Ni 70.
Uh-huh.
Ehe. Wale 70 kuna yeyote unajua kwa mwenye yuko?
Uh-huh.
Hamna. Make it a month.
Wow. 35 times 4, that is what?
140.
140.
Yes, in a year you are playing around 2000. 2000.
2,000.
Lakini tuende kwa huo mwezi.
Yeah.
Kuna yeyote, sasa nikai expand this question. Kuna yeyote ambayo kati yenu anajua huyu mtoto au watoto ambao walikuja hapa wako wapi?
Mm-hmm.
Najibu ni kwamba hatujui.
Mm-hmm.
Kisa na maana hatuna mbinu za kuweza kufuatilizia wazazi na watoto ambapo wanapotoka kwa geti zetu wakifanya nini?
Mm-hmm. Mm.
Wakienda nyumbani. After all, so wamepona.
Mm. Hey.
The only ones ambao tunafuatilizia ni wale wachache ambao tunawaambia warudi kwa clinic. Na ni special clinics.
Mm-hmm.
Kwa mfano ako na shida ya moyo arudi, ako na shida ya sickle cell arudi.
Mm. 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 For therapy maybe.
Maybe therapy na kufuatilizi, lakini sio wote.
Yeah. Sio wote.
Na hata hao pia tulipouliza ni wangapi mliwaambia waje na ni wangapi unajua kama wamekuja, kwa sababu hata hiyo njia ya kufuatiliza kama walikuja ama hawakukuja hamna, ni wachache.
Mm. Mm. Ni wachache.
Kwa hivyo inategemea uwezo na mbinu ya mzazi.
Na daktari, niulize tukiendelea, Daktari Johnstone, tunazungumzia umri, the age bracket.
Aha. Good question.
Yes.
Under 5.
Under 5 years.
Na kwa sababu wasikilizaji tuelewane,
Mm.
shida kubwa kwa watoto wachanga ni chini ya miaka 5.
Mm. Yes.
Actually, personally mi husema 5 year birthday ya 5 years ni birthday ni ya kusherehekea.
Mm. Mm. Yeah. It's a milestone. Wow.
Wakati huo mtoto amemalizana na mambo mengi, changamoto mingi za utotoni.
Uh-huh.
Wakati anakuja akiwa mchanga, amezaliwa hii dunia, kule kwa mamake alikuwa very safe, hajakutana na mabaridi, mabakteria.
Yeah. Mm. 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 Yeah.
Sasa kisha tunamleta hapa.
Mm.
Hiyo miaka kwanza, the first 1 year, pale ndio shida, mahoma, manini.
Mm. Mimi ni mzazi, ask me. Ulali daktari, unaomba ruhusa kila wakati.
Kabisa kabisa kabisa, majoto joto ambazo haziishi.
Yeah. Mm. Mm.
Na hiyo period ni muhimu kwa sababu inatakana mwili apate immunity, na ile immunity inatokana na kukutana na zile
Yeah. Mm. Mm.
magonjwa na zile bakteria.
Mm. The pathogens and all those things. Yeah.
Lazima akutane nazo.
Yeah.
So kwa hivyo ni mapambano.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo
Mapambano, mapambano. Eh? Under 5, eh?
under 5 ni mapambano, but it is worst the first 2 years.
Yes. Yes. Mm.
The first 2 years, the younger you are, ndio vibaya zaidi.
Yes.
Kwa hivyo swali lako la kusema ni tunaangazia nini?
Mm. Under 5.
Under 5 na sana sana under 2.
Yes. Okay.
Kwa mfano kama tumechukua takwimu zetu na tumeangalia hiyo risk up to 2 years, that's the highest.
Mm. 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 Mm.
Baada ya 2 years wanaenda wakirudi chini.
Mm. Mm-hmm.
Birthday number 5, sherehe sasa, hiyo tuchape sherehe.
Mm. Okay. All right.
Na hata shida ambazo zinawakumba, kwa sababu kuna wengine wanafariki baada ya hiyo.
Yeah.
Ukiangalia sababu zinaanza kutokana na zile za kwanza.
Mm-hmm.
Unaweza kupatana sasa watoto wanaweza fariki kutokana na accidents, drowning.
Accidents.
Yes, ndio sasa yale magonjwa washakuwa sugu, wako sawa. Kwa sababu yule mtoto ako grade what? Grade
Yeah, ako grade, huyu ako PP2.
PP2.
Karibu anaenda grade 1.
Karibu anaenda grade 1. Na wale watoto jurel ni kama mafua kidogo, sio sana wanalazwa.
Yeah.
Lakini wale wa chini yao pale hivyo ndio sasa kule malaria ziko kule, pneumonia, diarrhea. So kule ndio kuna maambukizi, we call them infections. Na
So the nurse akasema kwamba hajui wako wapi because hawana mbinu.
Hawana mbinu.
Hawana mbinu.
Na ndio sasa pale tukawaambia sisi katika utafiti basi tunawaletea habari, habari ndio hizi. Sisi tulichukua watoto 3,000 na tukuchukua, yes, na tukuchukua hospitali moja.
3,000.
Tumeichukua over 3 years, 9 hospital sites across Africa, ili majibu ambayo tutapata utasema ni oh, hiyo ni ile ya kule Migori. Migori ilikuwa moja yake.
Migori County.
Ehe, utasema ah, wale basi hiyo ni kwa sababu wanakula samaki mingi. Ehe, hapana.
Na hawa samaki haivi vizuri, ama maji ni machafu.
Haivi vizuri Ehe, kwa hivyo tulichukua to coast, tulikuwa huko Nairobi hapa, especially the urban poor, tunaita the urban poor ambao wanatoka informal settlements. So kulikuwa huko Kampala.
Kampala. That's interesting, Kampala. It never features a lot.
Kampala, Migori.
Eh?
Well, kwa kuna ile Makerere University, kuna ile hospitali yao kubwa ya Mulago Hospital kama Kenya equivalent. So tulikuwa pale, tulichukua watoto wengine pale. Malawi wako na city moja inaitwa Blantyre, ni ya pili, ni kama Mombasa ya Kenya. Pia kule Burkina Faso kule ni karibu Sahara Desert, kwa sababu kule especially tulikuwa naangalia wale watoto ambao wako na malnutrition.
Actually, I was wondering why Burkina Faso?
Katika majibu ambayo tunapata kama ile nakueleza, unataka kurepresent kila mahali ili isemekane ah, hiyo ni mambo ya East Africa, kule kuna mvua mingi, Sub-Sahara hivyo.
Ama ni Sub-Sahara.
So sasa hiyo representation.
All right.
Kwa hivyo tulihitaji moja on the West Africa side.
All right.
Kwa hivyo kule tulikuwa na partners tuliweza kushirikiana nao. Then from there tukaenda kule Bangladesh. Bangladesh, nchi very interesting. Population 220 million.
Ay, there are so many.
And nchi yao ni kama a third ya Kenya.
Ni kadogo.
Ni kadogo. Na nusu yake ni maji.
And they are very poor.
Poverty level high and they are 22 220 million. Ile city yao, ile capital city, wako over 22 million. Kwa hivyo Yes.
Over 22 million. Sisi tuko almost 6 million in Nairobi, Na nchi yetu ni kubwa.
5, 5, 6 In Nairobi. Na nchi yetu ni kubwa mara tatu yao.
So ni kumaanisha infrastructure wanang'ang'ania, kila kitu, amenity wanang'ang'ania.
Kila kitu na pia maji wako na a lot. I don't know, ni ile Himalaya, so the rivers zinafika kule kwao, so hata ukiwa kwa ndege washuka wana tu ni kama swamp swamp everywhere. So wako na very high level of diarrhea diseases na pia shida tu mingi tu pale. So tulichukua wengine kutoka huko na tukawajumlisha wote. Kwa hivyo hii ripoti tunawapatia ni ya kule kote. Na maana yake sana ni kwa sababu ukipata hiyo result usiseme ni ya Kenya peke yake, sijui ni ya wapi peke yake. So hiyo information inaweza tumika sasa ulimwengu mzima kuangazia nchi ambazo zina develop kwamba hii ni ndio shida.
Let me ask you, Dr. Johnson, tunapoendelea. Wakati ambapo mlifanya huu utafiti wenu na kugundua kwamba half of the children die baada ya kutoka hospitalini, did you do the research and try to ascertain wanakufa kwa sababu ya magonjwa gani haswa? Because pengine kuna mtoto ambaye alilazwa kwa sababu ya TB, mwingine malaria. Kuna inclination to a certain disease that is killing them more than the other.
Good question. Hiyo ni swali nzuri sana. Tayari hiyo jibu linajulikana because kwa watoto wale wa under 5 kuna tunaziita drivers of death or infection. Kwa maambukizi, top 3 ni tatu: pneumonia number 1, diarrhea number 2, kisha malaria.
Pneumonia. Kuhara. Aha.
Hizo tatu ndio zinachangia tuseme almost 75%.
That's big.
And then baada ya hiyo sasa ndio utakuta mwingine ako na ka sickle cell kidogo pale, mwingine ako na Mgonjwa wa moyo, sijui vitu kama hizo.
Ugonjwa wa moyo.
Lakini zile kimaambukizi ni hizo tatu. Sasa hizi zinawadhuru wakati wamekuja hospitalini. Hizo ndio sana sana zinaleta watoto kutoka wapi? Kule nyumbani. But pia kuna one factor ambayo ni kubwa, malnutrition.
Malnutrition, utapia mlo.
Utapia mlo. Kwashiorkor kule mjini tunaita kwashiorkor.
Kwashiorkor bado inazungumziwa, I thought.
Sana.
Sana.
Okay.
Actually vifo vyote vinavyopatikana hospitalini, yani tuseme kwa under 5, nusu ya vifo zinatokana malnutrition.
Wow. Malnutrition.
Kwa hivyo interesting, mama ukiwa pale nyumbani, wewe hautaona nini malnutrition, wewe utaona nini mtoto anaendesha. Wakati anapokuja hospitali, kando na hilo kuendesha, ndio tunaona kumbe behind kuendesha kumbe kulikuwa na utapiamlo, hiyo malnutrition.
Yeah. Kitu kingine. Yeah.
So malnutrition is one of the big factors.
Aha.
Sasa kwa swali lako ulikuwa unauliza wale ambao wameondoka hospitali ni nini bado kinaendeleza kule, ni ile ile zile sababu, kwa sababu ukiangalia wenye wameenda nyumbani walikuwa na pneumonia, mostly pneumonia ndio bado itamuendeleza kule nyumbani na ndio atafanya atafariki kule.
Mazingira nyumbani.
So ndio hivyo sasa.
Okay.
Sasa hizi ndio tunaangazia.
Yeah.
Kumbuka nilikueleza mwanzoni kwamba improvement ya afya ya watoto na kwamba sasa tumebaki na zile pockets, tunaziita pockets. Kuna pocket ya wale neonates, wale wadogo wa kuzaliwa, bado kuna shida pale, na sasa tunaona kuna pocket hapa ya watoto ambao baada ya kulazwa kwa muda tumekuwa tukisherehekea, sasa ndio tuna realize hapana, hawa watoto bado wanaendelea na changamoto, na kwa hivyo sasa mwelekeo sasa saa hizi tunaanza kuzingatia huo muda baada ya kutoka hospitali.
Aha. Hebu kidogo daktari utupeleke a bit into the research, utupatie a bit of a breakdown, eh?
Okay.
Because muliangazia sehemu ambazo ni urban poor. I'm very sure ni sehemu za Mathare, Kibera, huko Nairobi and all that.
Correct. Yes.
Eh? And also pia mkawa kule sehemu za Migori.
Correct, kule ni rural.
Kule ni rural.
Na Kilifi pia rural.
Na Kilifi pia. All right.
Aha.
So the factors ambazo zinarudisha wale watoto hospitalini, wengine pia wanaaga, wengine wanagonjeka zaidi. Are they the same?
No, there are some sites ambazo ziko na more death than others.
Okay. Kama wapi?
Tuseme just being in urban is not good.
Urban is not good.
It's not good.
Yes.
And I guess the main drivers ni zile changamoto, especially because kule tunafanyia utafiti ni hizi public hospitals, na hizo sana sana ndio zina deal na wale vulnerable anyway, kwa sababu yule yuko kule Kibra, kule umeita Korogocho,
Kule Korogocho, Mathare.
hautamwambia ende Nairobi Hospital ama kule Aga Khan Manta.
Ah, hawezi. Hapana.
Kwa hivyo kule wanakoenda ndo sisi tuko.
Yeah. Aha.
Kwa hivyo tuko mahali mwafaka ambapo tunapata wale ambao wana hiyo shida.
Aha.
Kwa hivyo the urban poor is a big factor. And the same ilikuwa replicated mpaka kule Dhaka, kule Bangladesh. Tulikuwa na site mbili, moja ya rural, kulikuwa na Migori ya huko na urban.
Na urban poor
Sasa ya urban kubaya, rural not so bad.
ni kubaya zaidi. Yeah.
And we believe either because ya unasema kwamba chakula in as much as inakuwa chini, lakini at least tulichukua information ya je, una kuku nyumbani, una mboga yako unapata wapi, mahindi nini, hela wachache ambao nilikwambia tuna au wale watoto ambao wako na hatari ya kufariki kulingana na information ambayo tuko nayo tunaweza kuwatambua.
Aha. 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 Yeah. Aha. Yes. Aha. Yeah, you can tell from where they come from.
No, not really.
Not really.
Yeah, it's a mixture.
Okay.
Ni mixture ya hali yao walipokuja hospitali, clinical plus ile ambayo unataja ya kule ambao wametoka.
Uh-huh.
Kuna watoto ambao walikuwa wanatoka Kibra na kule kwingine na wako sawa, wako fiti, hata tunatibu na huyo huyo anaendelea.
Wako fiti. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kuna mambo fulani tunaita vulnerabilities, yani udhaifu fulani ambao hiyo ndio tunaangazia kiutafiti tuweze kutoka na mwongozo ambao tukipatia wadaktari katika hospitali yote anaweza kupick wale watoto ambao wako na hiyo hatari.
Aha. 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 Aha.
Sasa wale ndio tunasema wapewe. Unakumbuka ile nilisema risk guidelines. Hawa wenye wako high risk ndio wanaweza pata hata hiyo, serikali inaweza toka na mwongozo wa kuwapatia kitu kidogo, hela kidogo za kujikimu, kwa sababu tunajua mambo ambayo inawakumba wale watoto, and unfortunately they will die, we know.
Kuwapatia hela za kujikimu. Ni ukweli. Yeah. Wow.
So now that we know, na tukiweza kuwafanya hivi, tukileta huo mwongozo wanaweza saidika. So kuna hiyo utafiti ambao tunauendeleza katika miaka 3 inakuja, na tutakuwa na interesting result tukiona kama kweli kweli ni tuliweza kuingilia pale na tukazuia hizo vifo.
Interesting.
But ningependa kusema hivi, mzazi yeyote ikiwa uko na mtoto amelazwa katika mwaka mmoja uliopita, One year since huyo mtoto atoke hospitali, do not celebrate.
One year.
Even one year. Yes.
Okay. That's a long time.
Yes, Yes, it's a long time.
Okay, our assumption. Yeah.
Because hata sisi tulifuata kwa miezi 6. Na hata baada ya miezi 6 vifo vilikuwa vinaendelea. Ukiangalia ile, kwa sababu tumeweka kama graph, inaenda tu ikienda ikienda ikienda. Na kuna utafiti tulikuwa tumefanya kabla, tulienda one year na bado death was happening.
Watoto bado wanafariki.
Ehe. Na sababu ni hivi. Na hapa nataka msikilizaji unipate vizuri. Mtoto akiweza kupata uwezo wa kukula na kucheza cheza wakati amelazwa, ambapo anaenda nyumbani na uende naye nyumbani, haimaanishi amepona. Kulingana na venye tunajua sasa, inachukua miezi mingi mbele kabla yule mtoto arudi hali yake ya kawaida ambaye anaweza pigana na magonjwa bila wewe kuwa na wasiwasi.
So ni mzazi tu aendelee kuwa macho, A consult maafisa wa afya bado.
Hapo sasa. Hapo sasa. Kwa hivyo the care baada ya mtoto yote ako hospital is a very bad idea to be. Yani, kumbuka mtoto wako amekuja hospitali, mwenzako pale, unakumbuka pale wanaitanga mabaoni kule Kilifi, pale wanapiga wanaketi pale hivyo outpatient, wanaita mabaoni.
Mabaoni.
Ehe. So wamepiga laini, kisha wa mwenzako anaambiwa ni sawa, wewe kunywa hii dawa nenda nyumbani. Wako anaambiwa ingia hospitali, hatukuruhusu urudi na mtoto, Analazwa.
Analazwa.
Kwa hivyo mtoto kulazwa tayari hiyo imemumark kwamba huyo mtoto ako vulnerable.
Interesting.
Na hiyo mark hiyo haitaisha kwamba baada ya siku 3 hii amepata dawa imerudi. So ndio tunasema watoto wote, wakati mwingi mama akifika nyumbani anasema, "Ah, mtoto amepona," anamwacha pale, anaingia, anarudi kazini kuhustle.
Ni kweli. Hata dawa pengine hata adherence to medication, hata dawa hamalizi.
Hata anawachia nani, mfanyikazi, Msichana wa kazi ama wale watoto wadogo kule in the rural areas, mama ameenda shambani, amewachia siblings.
Msichana wa kazi.
Na wengi wao waliofariki, tulipofuata zaidi tulipata mama anasema, "Mtoto nilimwacha akiwa sawa, mimi nikaenda shambani, nikirudi masaa 8, saa 9 nakuta mtoto amedhoofika. Katika mbio zangu kufika hospitali, hata hakufika hospitali, alifariki." Inamaanishaje? Hawa watoto hata kama anacheka na wewe na anakula, kuanguka kwake chini, yani kurudi kwake chini kiafya, very fast compared to wale wengine ambayo mtoto hakuwahi lazwa.
Very fast. All right.
Kwa hivyo itachukua muda mrefu. Kwa hivyo na wasihi wazazi, especially mtoto amelazwa na ametoka, tunafurahia ameenda nyumbani, the next 3 months
Be very keen on that child.
be very keen on that. Fuata maagizo ya serikali, ya nini, ya daktari, Na alishwe vizuri, kliniki aje, na tunafunza in case uone kitu fulani kama joto imerudi, mara moja hospitali.
All right. Daktari. Daktari Johnstone, very, very, very interesting subject actually, but because of our time, hatutaweza kuendelea zaidi, and we really appreciate the facts, we appreciate the statistics, we appreciate your passion, and because of our time sitakuuliza kama ulianza kusomea pediatrician, kama wewe ni daktari wa watoto alafu ukaingia kwenye research, but you are very passionate about the subject, we can see clearly.
Thank you.
Na tunangoja mwongozo wa WHO ili tuweze kujua moving forward, hawa watoto tutawatibu kwa njia gani na kuangalia kwa njia gani. Thank you so much for coming.
Thank you. Thank you.
Wasalimie kule sehemu za Kilifi. Are you based in Kilifi ama hapa Nairobi?
I've been based in Kilifi for almost 15 years. Sasa nimerudi Nairobi, tuko na branch yetu hapa.
Karibu sana Kanairo.
Asante. Asante.